Kulitaja jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote chini ya jua na hata huko mbinguni. Bwana, wewe ndiye Bwana. Asubuhi ya leo tumepata neema hii ya kukutanika na kupaza sauti zetu kulitaja jina lako takatifu. Asante sana kutulinda tangu tumeanza. Bwana, lipewe sifa. Na kipekee Bwana, twajiweka wakifu kusikiliza neno lako la uzima, mkate ushukao kwako ulio na uhai, kututia nguvu na kutuimarisha. Bwana, tunaomba utuhudumie kwa neno ambalo umelikusudia katika maisha yetu asubuhi ya leo. Bwana wetu Yesu Kristo, hatuna la kujivunia isipokuwa neno lako peke yake ndilo linaloweza kutuinua na kutufanya tuwe na ujasiri kulitamka jina lako Bwana, maana ndilo jina lenye uhai, lenye afya katika maisha yetu na uhai wetu. Tie nguvu mtumishi wako sasa, amesimama chombo chako ambacho umekiandaa ili kiweze kulihudumia kundi hili, kulilisha neno lako takatifu, ili watu wako tukajengwe, tukaimarishwe, tukatiwe nguvu mahali ambapo tumechoka, mahali ambapo mioyo yetu imelemewa, mahali ambapo mioyo yetu imezimia, lakini naomba utuhuishe upya kupitia neno lako linalokuja kwetu sasa, linaloletwa kwa kinywa, kwa kiumbe chako, ili kanisa lako tupate kujengwa. Tusaidie Bwana, saidie mtumishi wako, neno la uhai ambalo linakuja kwetu litusaidie kutuhuisha na kutuondoa mahali, kutupandisha kiwango hata kiwango kingine katika utukufu wako. Sante kwa neema hii, maana wengi wetu walitamani kufika mahali hapa lakini hawajapata nafasi. Sisi ni nini kwani tu bora kuliko wale? La hata kidogo, bali neema yako yatosha kwetu. Ndio maana tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari kulipokea neno lako lililo hai na mioyo yetu na Roho Mtakatifu akatufundishe sawa sawa na makusudi yako. Twaamini Bwana kwa unyenyekevu, wewe utatuhudumia sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu aomba, amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nipende kumshukuru Mungu kwa kuweza kunipa uzima kwa siku ya leo. Nipende kumshukuru Mungu kwa kuweza kuwapa uzima kanisa la Mungu kwa kuja kwa ajili ya kuliabudu jina lake kwa siku ya leo. Awali ya yote, nipende kujitambulisha jina langu. Kwa jina langu ninaitwa Emmanuel James Shineneko, mwanafunzi, niko chuo cha Biblia Malimbe, niko mwaka wa pili, lakini nina familia, nina mke na ninao watoto watatu, na watoto wa kiume wawili na binti wa kike mmoja. Nishukuru Mungu kwa kuweza kunipatia nafasi kwa siku ya leo ili niweze kutoa ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo, kwa sababu kusudi la Mungu linapofika, Mungu anafanya njia hata pasipo njia. Kwa hiyo niwashukuru sana uongozi wa kanisa hili, shukuru mchungaji, wazee wa kanisa kwa kuweza kunipatia nafasi kwa siku ya leo. Mungu awabariki sana. Na siku ya leo utangulizi wetu wa neno la Mungu umetoka katika kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 8. Lakini kwa siku ya leo, kwa asubuhi ya leo, tunakwenda kujifunza somo letu linatoka katika kitabu cha Warumi, Warumi ile sura ya 8 na mstari wa 28. Lakini tunaona mwandishi wa kitabu hiki alikuwa ni Paulo.
BK, mwaka 57 baada ya Kristo. Lengo au kusudi la kitabu hiki Paulo kuandikia Warumi kwa ajili ya kuipeleka Injili ni kwenda kuihubiri Injili ya Kristo. Nitakwenda kusoma somo letu la leo ambalo linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 28. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Nasi twajua mambo, samahani, nitarudia mstari huo. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale walioitwa tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Somo letu kuu ni wokovu. Tunaona Paulo aliandikia kanisa hili, au tunaona wokovu. Wokovu ni kutolewa sehemu ambayo mtu ulikuwa umeshindwa, au wokovu ni kutoka sehemu ambapo ulikuwa bado au ulikuwa umezama, kwa sababu tunaona kanisa hili au maandiko haya, Paulo baada ya kwenda katika kanisa hili la Rumi alianza kuihubiri Injili. Jambo la kwanza, kwa namna gani tunaweza kupata wokovu? Kwa maana namna gani watumishi wa Mungu unaweza kupata wokovu? Tunapata wokovu kwa sababu tumechaguliwa na Mungu. Unapochaguliwa na Mungu na kuitwa na Mungu na kuamini na kufuata maneno ya Mungu, kwa sababu mtu anapoitwa na Mungu, kanisa la Mungu kama hili, tumechaguliwa na Mungu na tumeitwa na Mungu. Unapoitwa na Mungu unakubali na ukafata maneno ya Mungu, ukafata msingi wa neno la Mungu, ukabatizwa, hapo ndipo Kristo atakwenda kufanya kazi ndani ya moyo wako, kwa sababu hawa watu baada ya Paulo kuwapelekea Injili, tunao wito, kuna wito wa nje. Ule wito wa nje ulipolisikia neno la Mungu, ule wito wa ndani tayari ukalipokea lile neno la Mungu, hawa watu tayari wakapata wokovu, kwa sababu hawa watu walijazwa na neno la Mungu. Lile neno la Mungu baada ya kuingia katika mioyo yao, Kristo akaendelea kufanya kazi ndani ya mioyo yao. Hawa watu tayari wakabadilika, wakageuka, wakasimama katika msingi wa neno la Mungu. Kristo akafanya kazi pamoja na watu hawa, kwa sababu walikubali, waliitwa wakakubali. Kanisa la Mungu leo tumeitwa na Mungu, tumeitwa ili kuifanya kazi ya Mungu kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Umeitwa kufanya kazi ya Mungu. Baada ya kukutana na ile injili ambayo ilikuwa inanenwa mahala fulani, tayari ukasikia ule ujumbe wa neno la Mungu, ule wito wa nje, ukaisikia ile neno la Mungu linalohubiriwa mahala pale uliposikia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu tumemkubali Kristo na ndiyo maana tuko hapa. Kristo ametuchagua tuifanye kazi yake. Tumechaguliwa na Kristo kuifanya kazi yake. Kristo amekutoa. Aidha ulikuwa mwizi, aidha ulifanya anasa za kila namna, lakini Kristo baada ya wewe kusikia ujumbe wa neno la Mungu, baada ya kusikia injili ambayo ilikuwa inahubiriwa, ukasikia ule wito wa nje na ule wito wa ndani, ulipopokea lile neno la Mungu, lile neno la ukombozi, kwa sababu umekombolewa, kwa sababu Mungu amekupa nguvu, Mungu amekusaidia ukapata ule wokovu wake, na ndiyo maana leo uko hapa, na ndiyo maana upo mzima kwa siku ya leo, ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu amekuokoa, Mungu amekutoa katika sehemu mbaya, Mungu amekutoa katika dhambi ambayo ulikuwa umepotea, ulikuwa ulizaliwa katika asili ambayo ilikuwa ni ya dhambi. Tumezaliwa katika asili ya dhambi kwa sababu ya dhambi iliyotendwa tangu zamani na Adamu na Eva, walitenda ile dhambi. Kwa hiyo tunazaliwa katika asili ya dhambi, lakini leo Kristo ametukomboa kwa sababu alituchagua. Wapo watu leo unaweza ukakuta mpaka sasa hivi hawajitambui, hawajui kwamba yupo Kristo, yupo Bwana anayeweza, yupo Bwana ambaye anayeweza kuokoa maisha yake, yupo Bwana ambaye anaweza kumponya. Watu wamemsahau, ila tunajua yupo mmoja tu, Kristo, ambaye amesimama upande wetu. Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Tunajua Kristo yupo upande wetu. Kristo yupo kwa ajili ya kuokoa maisha yetu. Kristo yupo kwa ajili ya kuokoa roho yako. Simama na neno la Mungu. Kristo yupo, anatembea nasi. Unapokubali kutembea na Kristo, kwa sababu yeye amekuchagua, kwa sababu yeye amekuita, amekuita kwa kusudi lake, ili kusudi uweze kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu ni kumtumikia. Umeitwa kwa ajili ya kumtumikia Kristo, hujaitwa kwa ajili ya kuleta mambo mengine. Kusudi la Kristo kukuita mahali hapa ni kwa ajili ya kumtumikia yeye. Unapomtumikia Kristo unakuwa na amani. Unapokuwa ndani ya Kristo, Kristo anakulinda. Unapokuwa ndani ya Kristo unapata nguvu. Unapokuwa ndani ya Kristo, Kristo ni mshindi sana, na ndiyo maana ametuokoa. Tumeokolewa kwa damu iliyomwagika msalabani. Kristo alijitoa kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, lakini sisi wanadamu tumeshindwa kusimama katika msingi wa neno la Mungu, kwa sababu wanadamu tuna ile asili ya dhambi, ile dhambi ambayo tulikuwa nayo tangu awali, lakini yupo mkombozi aliyesimama katikati yetu. Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Kwa sababu yupo Bwana ambaye hatikisiki, yupo Mungu aliyesimama upande wako, yupo Mungu aliyesimama katika familia yako. Hakuna mtu ambaye anaweza kuharibu, kwa sababu umesimama imara katika neno la Mungu, kwa sababu umejengwa katika neno la Mungu, kwa sababu ule wito wa ndani uliolipokea neno la Mungu, tayari umejaa neno la Mungu. Hata kama unaposafiri, Kristo yuko na wewe. Hata kama unapofika sehemu ambayo kuna ajali, Kristo anakupitisha, kwa sababu wapo malaika ambao wanaweza. Kristo anakupa malaika unapomwamini Kristo, unaposimama katika neno la Mungu, wapo malaika ambao wanaweza. Kristo anakupa, unatembea na nguvu ya Mungu. Unapotembea na ile Ukadharau kwamba uko hapa unapoteza muda. Hapana, Kristo amekuchagua, umechaguliwa na Kristo. Kristo aliyekuita baada ya kusikia ule ujumbe wa neno la Mungu ulionenwa kama vile Paulo alivyokwenda kulihubiri kanisa hili la Warumi. Hawa watu Kristo aliwaamini akawafananisha na mwana wake kwa sababu walikuwa wamemwamini Kristo. Unapomwamini Kristo, unapolipokea lile neno la Mungu katika ule wito ulioitwa, ule wito wa nje, unasikia ule ujumbe wa neno la Mungu. Baada ya kusikia ule ujumbe wa neno la Mungu, ule wito wa ndani, unalipokea lile neno la Mungu, tayari Kristo anakufanya kiumbe kipya, kwa sababu unapoamini ulikuwa unatembea katika dhambi, Bwana akakuita. Baada ya kukubali ule wito, uligeuka ukaanza kutembea katika nuru ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko nuruni, uko nuruni mpendwa. Wapo watu wanaotembea gizani kwa sababu bado hawajamwamini Kristo, wanatembea katika ile hali ya dhambi. Lakini sisi tuliomwamini Kristo, Kristo ametupa amani, tunatembea katika neno lake, tunamwamini Kristo kwa sababu yuko pamoja na sisi. Tunamwamini Kristo kwa sababu ametuweka kusudi tuweze kumwabudu yeye katika roho na kweli. Tunamwabudu Kristo katika roho na kweli kwa sababu ametuweka kwa kusudi lake, sio kwa hasara, ila kwa mapenzi yake. Tumekusanyika kwa ajili ya kumwabudu Kristo. Kristo yuko mahali hapa. Kanisa ni mimi na wewe. Kanisa la Mungu tukiliharibu, tayari tumeshaliharibu neno la Mungu. Au Kristo unapofanya mambo ambayo yasiyopendeza mbele za Mungu, unaliharibu kanisa la Mungu, kwa sababu kanisa la Mungu liko ndani ya moyo wako. Tumeingia, tumekusanyika katika jengo hili ni kwa ajili ya kukumbushana neno la Mungu, lakini kanisa liko ndani ya moyo wako. Kanisa unalo ndani ya moyo wako, unatembea na kanisa la Mungu kwa sababu umemwamini Mungu, kwa sababu umebadilisha mwenendo wako uliokuwa nao, kwa sababu umekubali kutembea na Mungu, na ndio maana amekufananisha na mtoto na mwana wake, kwa sababu mwana wake alisimama kwa ajili yetu ili kusudi tuweze kupata wokovu. Unapotaka kupata wokovu, lazima ukubali kumfuata Yesu, lazima utembee katika neno la Mungu, lazima ukubali kwamba Bwana ni mwokozi wa maisha yako. Usipokubali kwamba Bwana ni mwokozi wa maisha yako, huwezi ukatembea na Kristo. Lakini ukikubali kwamba Bwana ni mwokozi wa maisha yako, Kristo atatembea na wewe, kwa sababu umekubali. Kristo yuko pamoja na sisi, Kristo yuko pamoja na watu wake, kwa sababu wamejaa lile neno la Mungu, kwa sababu Kristo yuko ndani ya moyo wao. Unaweza ukaifanya kwamba ufanye dhambi, kumbe malaika wa Kristo wako ndani ya moyo wako. Wale malaika wanakukumbusha kwamba wewe unafanya dhambi, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu. Tayari ile hofu ya Mungu unakuwa nayo katika moyo wako, kwa sababu ule moyo wa Mungu, ule moyo unaolijua neno la Mungu, Apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, tuna amani, tuna amani kwa sababu Kristo yuko pamoja na sisi. Tuna amani kwa sababu leo tupo wazima, tupo hai kwa siku ya leo. Bwana anaendelea kutulinda, Bwana anaendelea kusema na kila mmoja, Bwana anaendelea kusema na shida ulionayo. Hapa Paulo tunaona alienda kuihubiri kanisa la Warumi. Hawa watu waliwahubiri watembee na neno la Mungu, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wenyewe. Mungu yuko pamoja na kanisa la Mungu. Najua katika maandiko ya Mungu, katika neno la Mungu linalotufundisha kwa siku ya leo, tunaona kanisa hili, hawa watu walikubali kutembea na Mungu. Hawa watu Mungu aliwaheshimu akawafananisha na mwanaye, kwa sababu mwanaye Kristo ndiye aliyeshuka katika ulimwengu huu, alishuka kwa mwili wa kibinadamu akaja kuihubiri habari njema ya utukufu wa Mungu, lakini watu wengi hawakulikubali lile neno la Mungu kwa sababu shetani amekamata mioyo yao, kwa sababu mioyo yao imekamatwa na dhambi. Dhambi imetawala ndani ya mioyo yao, hawakupata hata nafasi ya kumruhusu Roho Mtakatifu, hawakupata nafasi ya kulikubali neno la Mungu. Walikuwa wamejaza neno, walikuwa wamejaza mambo yao, walikuwa wanatembea kimwili, walishindwa kutembea kiroho. Lakini mtu anayetembea kiroho ni mtu ambaye anafananishwa na mwana wa Kristo, mwana wa Mungu ambaye ni Kristo. Kristo alishuka duniani kama mwanadamu akaihubiri habari njema. Wapo watu waliokubali habari njema, lakini wapo watu ambao walishindwa kupokea neno la Mungu. Lakini sisi tulioko hapa kwa siku ya leo, Mungu yuko pamoja na sisi. Kama uko bado hujamwamini Kristo, kama uko bado hujampokea Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, chukua hatua leo, kwa sababu maisha tulionayo yako mikononi mwa Mungu. Maisha ulionayo unaweza ukasubiri kesho na hiyo kesho usifike, lakini Kristo kwa vile amekuokoa kwa siku ya leo, umepata ule wokovu. Chukua hatua kwa siku ya leo, chukua hatua kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Ni nafasi yako kwa siku ya leo, ni siku inayokubalika mbele za Mungu, ni leo, siku wakati unaokubalika ni sasa. Wakati ulionao ndio wa kwako, ule wakati ujao ni wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaokuja ni wa Bwana, uko mikononi mwa Bwana. Leo kama bado hujamwamini Kristo, leo kama bado hujachukua hatua ya kukubali Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, chukua hatua, mpokee Bwana awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili kusudi uweze kupata ule wokovu, ili kusudi Bwana aweze kutembea na wewe katika maisha yako, katika maisha ya utumishi. Tunamtumikia Bwana kwa sababu Bwana ni Mwokozi wa maisha yetu, kwa sababu Bwana aliyebeba maisha yetu. Mungu amebeba maisha yetu. Maisha yako yako mikononi mwa Bwana, na Bwana kusudi lake kuu anataka tumwabudu, na lengo na kusudi la Mungu ni kumwabudu katika roho na kweli. Unapomwabudu Kristo katika roho na kweli, Kristo anasimama, unakuwa ni msingi imara usiobomoka. Hata kama unapopata majaribu, hata kama unapopata shida, unapomwambia Kristo, kwa sababu Kristo anakuwa yuko ndani ya moyo wako, Kristo anatatua shida ulionayo, Kristo anakuponya kama ni magonjwa. Utangulizi wetu wa neno tumeona kwamba Yohana aliandika kwamba Unakutana na upepo unakupiga, lakini hujui kwamba upepo unatoka mahali gani. Kuna watu wanashindwa kujua kwamba wamechaguliwa na Kristo. Kuna watu wanashindwa kujua wameitwa na Kristo. Unaweza ukasikia kwamba leo kule wanaombewa, wanapewa maji, wanapona, na wewe unaona eti ni kweli, lakini yupo Bwana ambaye anaponya magonjwa ulionayo. Yupo Bwana ambaye anasimama katika shida ulionayo. Yupo Bwana ambaye anaweza kukuokoa katika tatizo ulilonalo. Yupo Bwana, Bwana ambaye ni msingi wa neno la Mungu. Unapokubali kumfuata Kristo, unapokubali kusimama katika neno la Mungu, Kristo anasimama na wewe, anafanya kazi na wewe, kwa sababu umekubali, kwa sababu wewe umelitii neno la Mungu, kwa sababu Bwana anatembea na wale ambao waliomwamini na kukubali. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kama uko leo hujamwamini Kristo, chukua hatua leo, mwamini Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aweze kukuokoa. Wokovu unapatikana bure. Wokovu uko kwa Bwana, amani iko kwa Bwana, upendo uko kwa Bwana. Kwa Bwana kuna amani. Unapokuta sehemu kuna amani, kama unapokuta familia ina amani, jua na upendo upo. Upendo upo kwa sababu wale watu Kristo yuko ndani yao, kwa sababu Kristo yuko pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama upo leo kuna shida katika Ukristo ulio nao, kama upo leo kuna tatizo ambalo linakusumbua katika maisha yako, kama upo leo hujamwamini Kristo, chukua hatua mbele za Mungu. Unaweza ukasogea mahali hapa tukaomba, tukamwambia Bwana aweze kusimama katika moyo wako, aweze kukufungua na uweze kuamini kwamba Kristo yupo, kusudi aweze kukuokoa katika dhambi ya dunia hii. Kuna dhambi mbalimbali ambazo zinafanyika katika dunia hii, lakini Kristo yupo kwa ajili ya kukuokoa. Kristo yupo kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Kama upo unaweza ukasogea mahali hapa tukaomba. Tunapokwenda kumalizia ibada hii kwa siku ya leo, nikukaribishe kama upo umekubali kumfuata Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukasogea tukaomba. Karibu mtumishi wa Mungu, tuombe. Kama mwingine bado upo, nikukaribishe, kwa sababu nafasi hii ambayo unaiona kwa siku ya leo unaweza usione tena. Hii nafasi uliyonayo kwa siku ya leo inaweza isipatikane tena, kwa sababu wakati na saa iliyopo ndio sasa. Nafasi ni leo, ni muda huu, nafasi ni sasa. Karibu sana kama upo. Kwa ajili ya wakati na kipindi hiki Bwana Baba, ni siku njema katika maisha ya kila mmoja wetu. Watumishi wako hawa wamepita mbele za Mungu kwa ajili Baba ya kuweza kulipokea neno lako la uzima.
Wakaweze kukuamini wewe Bwana, wakaweze kutembea katika neno lako la uzima, wakaweze kukuona Baba wewe ni muweza Bwana, ukaweze kubadilisha maisha yao, kawafundishe neno lako Bwana, kawajaze neno lako lenye nguvu Baba, wakaweze kukuabudu wewe, wakaweze kujua wewe ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yetu. Wewe ni jana na leo na hata mwisho na hata milele. Endelea kuwalinda hata na familia zao Bwana, kila mmoja wetu unamjua ndani ya moyo wake Bwana, jinsi alivyo ndani ya moyo wake, jinsi anavyokuwaza wewe Bwana. Nenda kaonekane katika maisha yao Bwana, kaonekane katika mioyo yao, wagange Baba neno lako, neno lako lisiwapite milele na milele Bwana. Neno lako lisije likawaacha watu hao wakapotea Baba, wakamatwa na shetani, wakapotea dhambini Bwana. Naomba Baba ukasimame nao, kawalinde Baba, ukawasaidie katika maisha yao. Kama wana magonjwa katika familia yao zao Bwana, kama wana magonjwa katika afya zao Bwana, wakati huu tunakwenda kusafisha magonjwa yaliyoko ndani ya miili yao, tunayatoa kwa jina la Yesu, kama damu yako ilivyomwagika msalabani, tunakwenda kuwasafisha watu kwa jina lako. Mfalme, usiwapite mchana huu, wala usiwaache Bwana. Wewe ni Mungu wa rehema, utakwenda kutenda. Wewe ni Mungu muweza, utakwenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Tunaomba kwa hayo Mfalme, tunajua ni mwaminifu Bwana, utakwenda kutenda. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wa maisha yetu, amen.